Duli.
Ah,
Uko na vitu vyako tu eh.
au sio?
Hiyo bwana.
Kama gacha.
Sasa mama, nimefanya nini? Mimi nimefanya makosa kukuuliza chakula changu kilipo?
Sio umefanya nini? Yaani naona wewe yani akili yako yote unawaza kula tu na sio kitu kingine chochote. Si ndio? Wewe unaenda wapi? Naomba kisu.
Kisu mama siwezi kukupa.
Sikiza, nimekwambia hivi, sijakwambia.
Karibu.
Asante.
Tupo. Funga mlango. Tupo, tukae hapo tupo. Karibu mrembo. Hapa ndo maskani hapa.
Asante.
Hapa ndo magetoni kwa Masela. Yo. Ah, siku ile kichwa wangu nilikuwa naumizwa kishenzi mpaka sasa hivi sijui ningekuwa nipo hela maduka mawili sasa hivi. Sema nini askari wangu? Respect sana. Kwa siku ile ya kichwa wangu nilijua nakufa mwanangu. Unajua wale maisha kweli kwa dakika za mwisho. Mwanangu uliniokoa afu sikutegemea kichwa wangu.
Amna. Ni kitu cha kawaida tu.
Oh, unaweza ukachukulia baridi zile kazi zetu tutazilia wenyewe zile. Unajua?
Kwani ilikuwaje mpaka wakawa kukimbiza?
Ni katika harakati hizo pale nimepita mazingira fulani kasingiziwa mazingira kesi kesi, si wajua maisha kweli tunavyoishi masela. Afu mtaani nini watu wanatutazarau, ukiona kupita na kuona kama toa shombo ya samaki, si wajua. Watu hatupendi tu mtaani maisha ya kweli, si wajua maisha.
Ila mnakaa mbali.
Kwa maisha yetu ya uswazi haya mama. Waweza kuja kwa kukaa Masaki, hatuwezi maisha yenyewe umeyaona maisha yetu ya kweli tunaishi.
Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, tunakukabidhi mahali hapa katika anga hili la eneo hili na ardhi ya anga hili. Bwana, ukatende miujiza yako na upako wako, wakapate kuyasikia maneno yako, wakapate kusikia neno lako. Bwana, likawaponye wale ambao walio mbali waisikie sauti yako, wakapate kuja ambao hawajakuokoka, wakapate kufika hapa na kupokea wokovu wako katika jina lako Yesu Kristo. Tunaenda kukuzungumzia wewe Bwana kama ulivyoniagiza kwa matendo yako yaliyo makuu. Amen.
Karibu. Salama kwema. 2000 mbili. Mbili. Nzuri haya yametoka Mbeya.
Unahitajika umrejee Mungu wako.
Hawa watafuta change tu. Atahubiri maneno yake, mwisho wa siku hapa ataomba hela, ataomba sadaka.
Amini, amini. Kuzaliwa kwa mwili ni mwili tu na kuzaliwa kwa roho ni roho tu. Endapo utampokea Mungu wako, ndipo utakapoona uokovu wako, ndipo utakapoona uponyaji wako. Yeye ndio mwokozi na yeye ndio kila kitu, na yeye ndio aliyeumba mbingu na nchi, na yeye ndio anaweza kuponya vitu vyote vilivyopo duniani. Ubarikiwe katika jina la Yesu. Yote ni maagizo kutoka kwa Mungu.
Oya, wewe umekula
Sauti hii ni kwamba unahitajika uache kila ulicho nacho na uje hapa na usikie neno la Bwana.
la kwako bila change.
Inakuhitaji wewe ambaye ulielemewa na mizigo mingi, tabu nyingi na umechoka.
Japo
Ah, Duli.
kumbe wewe upo askari wangu.
Ah. Duli.
Ah,
Uko na vitu vyako tu eh.
au sio?
Hiyo bwana.
Kama gacha.
Hakika.
Mrembo vipi?
Safi.
Ah.
Samahani, mimi naomba niondoke.
Sema kama vipi naweza nikajikataa afu nikaja baadaye.
Hamna shida mrembo, na bado poa tu mwanangu. Wewe chili tu.
Muda unazidi kwenda, naomba tu niondoke.
Muda. Ah, mrembo ndo unaondoka.
Naondoka, muda umeenda.
Sema nini sio kesi. Hata kesho baridi mimi nipo. Hapa ndo magetoni nini baridi. Unajua?
Sawa, nashukuru.
We, hizi hapa hizi. Unajua? Tupo hapa ni bwana mwanangu hapa changia nini kicha wangu ndo kikosi changu hicho. Ah. Sema baridi wewe. Hapa ndo magetoni kwetu, hata kesho baridi wewe karibu. Pamoja basi.
Sema Abdul mtu mbaya sana.
Nini tena?
Umeangalia rangi. Ukaona ukichukua mweupe akikuchiti hutojua, lakini mweusi kwa mweusi, akija mtoto akawa mweupe unajua kanichiti.
Basi pigo zako sasa.
Sikia hayo swali ndefu. Mimi kuja kusomea kesi ya mwanao huyu mdogo wako huyu Mbosso.
Boss
Mimi nilikwambia tangia mwanzo watoto kama wale sio kuwaleta maskani.
wafanyaje tena?
Dogo kachukua mbala kauza, afu ataki kutokea maskani tugawane mshiko.
Wewe Mbosso wewe mdogo wangu ambaye nimemlea mwenyewe, nimemwosha machimbo kicha wangu ndo anatapigwa kama hizi. Kwa mtoto mimi anichukuliaje mimi kwa mfano? Wewe nimemwosha machimbo mwanangu, wewe mtoto nimemlea mwenyewe na maisha kwetu naishi hivi mwanangu, ukipata mbala leta kisela magetoni maskani tugawane mwanangu, ile maisha kweli aendelee mwanangu kakua ongo. Kakua usi.
Sasa ndio nishakufikishia. Wewe usipofanya lolote mimi natake action mwenyewe. Yes, anajiita maji ya shombo, mimi ndo ndimu mkata shombo. Na hivi vile sina dem nikimkamata najua cha kumfanya. Ushansoma mwanangu. Sasa usipochukua lolote mimi nafanya ninachojua. Hii ndio mahakama ya kiuni, kesi zenyewe zinapelekwa.
Wewe babu, nipandishie basi, nishakwambia hili zoezi mimi nalimaliza mwenyewe. Vipi kwani mzee?
Nishakufikishia.
Wewe sikiliza. Sema nini wewe baridi ujichinge. Mimi nitalimaliza mwenyewe.
Poa mwanangu.
Unajua maisha kweli.
Sema itanisaidia huko mbele mwanangu.
Baridi chukua zote babu, nenda.
Sawa.
Ah? Na kaa hapo kabisa.
Mstari wa 5. Mungu wetu anasema katika jina la Yesu tunasoma. Katika jina la Yesu tunasoma Yohana Mtakatifu mstari wa 5, Mungu anasema kwamba
Vipi bro? Safi vipi? Kama kawaida. Karibu. Ah, fresh. Tikiti vipi hapo? 200 200.
ndio kila kitu, na yeye ndio aliyeumba mbingu na nchi, na yeye ndio anaweza kuponya vitu vyote vilivyopo duniani. Ubarikiwe katika jina la Yesu. Kijana, ubarikiwe na Mungu. Ili uzaliwe mara ya pili, mpokee Yesu Kristo. Wewe na anatubariki. Unahitajika umrejee Mungu wako. Ndugu yangu, fanya biashara. Ndugu yangu unayepita hapo unayesikia haya, Mungu anakupenda. Sikia sauti hii, rudi kwako, mrejee Bwana. Hakikisha kwamba unapokea hichi ninachokizungumza.
Yeah. They call me one time again. You're my darling, yeah. Nakusihi simama, shikazana, pambana, vitani yetu mimi nawe, bora tulipambanie heri penzi letu ma, univumilie mpaka twenda kwetu nawe, uyapuuzie maneno wakisema, maana wona nifaa, you're my only lover, yeah. Oh, oh. Mabishuki kufata ni vita, maana zana zote umejivika, kifuani na mabomu ya mapenzi, kiunoni umejivika hivyo vitanzi, vya pembeni kuvitazama siwezi, umenishika yo macho hadi leo. Together forever, you gonna see on my mind. Leo, leo, mimi na wewe milele daima. Mimi nasema leo, oh mama mama mama. Oh, Got a very cute, truly, really love it. Sio tu kwa urembo alonao, ana vingi tukawazidi wao, kasha sepa vikwazo kibao, si wa kuruka ametulia. Jamani, story, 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 yani suni ndo anafunga naye, nasema story, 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 Mungu bariki na watoto tuzae, mabishuki kufata ni vita, maana zana zote umejivika, kifuani na mabomu ya mapenzi, kiunoni umejivika hivyo vitanzi, vya pembeni kuvitazama siwezi, umenishika matuani. Together forever, you always the only. Nasema leo.
Naomba nipishe, nataka kufanya usafi.
Wewe unaenda wapi? Naomba kisu.
Kisu mama siwezi kukupa.
Sikiza, nimekwambia hivi, sijakwambia hivi ili bali uende ukaue. Hiyo ni kesi.
Alafu station. Ulipo umetoa harufu. Sidhani kama toka asubuhi umeoga.
Sasa mama nimefanya nini? Mimi nimefanya makosa kukuuliza chakula changu kilipo.
So umefanya nini? Yaani naona wewe yani akili yako yote unawaza kula tu na sio kitu kingine chochote. Si ndio?
Kwa kweli mimi nasikia.